Hata ndoa hamjafunga, au huyo wenyewe mmefunga kabisa ndoa, au ndio yale yale ya mjini?
Yani yes, tulioana kwa maisha ya kawaida tukaanza, lakini baadaye ndo tukaja tukafunga ndoa.
Mm. Aha.
Yani tumekamilisha ndoa, tulianza kuishi tulianza kuishi bila ndoa, yani tuseme
Kwa mlioana alafu ndo mkakamilisha ndoa, maanake nini? Mm. Mm. Aha.
bila sherehe ya kushirikisha watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo tulianza kusherehekea sisi wenyewe bila kushirikisha wengi kwenye umati wa watu wengi.
Mm.
Lakini then baada ya hapo tumekaa, tumezaa watoto.
Mhm. Mm. Mm.
Basi baadaye mwenyewe akasema wacha tukamilishe ndoa.
Mm. Mhm.
Tukakamilisha ndoa. Tunakamilisha ndoa mwaka 2006,
Mm.
2008, 2006, 2007, 2008 akafariki.
Mm. Yo.
Yeah. Akaniacha sasa mimi. Tangia hicho kipindi 2008 mpaka sasa hivi mimi nakaa na watoto wamekuwa, wanasoma mpaka hatua hii.
Mm. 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 Okay, pole sana. Sasa hivi ana mrithi wake ambaye ni mme mpya badala ya yule aliyofariki.
Hapana, nilikataa.
Ulikataa. Kwa nini?
Nilikataa kwa sababu sikuwa naweka ile dhamira waliojenga ya mila na desturi zile.
Mm.
Wakasema mtu akishafiwa sharti arithiwe
Mm. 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 Au aolewe na mtu mwingine.
au aolewe na mtu mwingine.
Mm.
Anyway, kuolewa na mtu mwingine nilikuwa natamani ningeolewa na mtu mwingine, lakini nilikuwa nikitazama, utaolewa na mtu mwingine katika hii hali, nani atakukubali?
Mm. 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 Nani atakukubali?
Atakukubali nani? Maana mtu ukimwambia jambo hili anapata mshtuko,
Mm. Anashtuka.
anakuacha. Sidhani kama anaweza kuvumilia mtu.
Okay.
Ingawa wengine walikuwa wanakuja, unajaribu kumpa kama challenge, haamini.
Mm. Mm. Kwa jinsi ulivyo.
Alafu anakwambia hivi, unafikiri wenye huo ugonjwa wanaweza wakasema?
Mm.
Kaambia mimi ndo nimesema na huo ugonjwa, kama wataka kunioa we tayari kwamba mimi naishi na huo ugonjwa na nakunywa ARV.
Mm. Mm.
Akasema we acha, we acha. Unachojikuta inabidi tu naambia unataka nini kwangu, unataka nini?
Mm. Mm.
Kwa mfano ni kwanza nimeshakwambia nina hii shida, unasema hamna shida, mimi sioi shida, ninaoa mtu mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Hivi uko serious kweli au kuna kitu, hamna kitu natafuta hapa?
Mm.
Nakwambia yani dokta, unakutana na mambo mengi, vituko vingi.
Mm. Mm.
Mwingine unashangaa ni kijana mdogo, alafu kwa umri wake ukimwangalia na wewe ukijiangalia na wewe umri wako, ni vitu viwili haviendani,
Mm. Mm. Vitu viwili tofauti.
tofauti kabisa. Alafu mtu
Umri wake na umri wako ni vitu viwili haviko sawa.
alafu yeye anakuambia yuko serious, anataka akuoe wewe.
Mm.
Utanioa, utanipa nini? Utanipeleka wapi wewe? Alafu ukimwangalia yeye mwenyewe haendani. Anasema Mungu wewe, hebu niepushe na hivi vitu vingine jamani. Hii mitihani gani hii jamani? Hivi watu hawaogopi?
Mm.
Wewe kijana kama mdogo ukaning'inia kwangu. Nikamwambia jamani, basi kwa kweli nikae hivi hivi tu kama Mungu hautaniletea wa kwangu. Kwa sababu
Mm. Swali dogo nikuulize, tokea ujitambue kuwa wewe ni positive hadi leo ni miaka mingapi?
kuna tangia nijitambue ilikuwa mwaka 2007.
Ukihesabu mpaka leo ni miaka mingapi?
2007 mpaka sasa kama 17, 17, 15 hivi,
17, 15 hivi.
kitu kama hicho.
Chukua kipimo chako ukiangalia. Kipimo hichi hapa.
Usilie bwana, unalia nini? Mm. Pole sana.
Yaani miaka yote hiyo unakunywa madawa jamani, yaani hata kama umechoka, unafika nyumbani umechoka, unajiuliza, inakulazimu uende ukachukue maji unywe dawa.
Mm. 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 Mm.
Hizi dawa jamani, hivi ni lini Mungu Baba utaleta uheri huu?
Mm. Mm.
Mimi na makosa gani jamani? Mbona makosa yenyewe sio ya kwangu, ni ya kuletewa tu. Mungu wewe ukasikia hili jambo hata siku moja.
Mm. Mm.
Lakini najikuta kwamba wewe ni wakunywa dawa tu, zikiisha inabidi tarehe yako uende tena kliniki ukachukue dawa.
Mm. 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 Mm.
Yaani Mungu namshukuru sana.
Mm.
Yaani aisee, mimi hata sijui niseme nini.
Mm.
Ninachoomba tu kitu kimoja, Mungu akupe maisha marefu sana.
Mm. Amin.
Yaani Mungu akuatamie, akuweke mbali na maadui, kwa sababu
Amin.